TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, leo tuko na shekhe wetu hapa, atajitambulisha mwenyewe. Amekuja kuhudhuria katika msabaka wa Muhammad Sis Fondation des Ulama katika sehemu ya markaz hapa Asiatika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, kwa majina unaitwa nani shekhe?
Kwa jina maarufu ni Ismail Gogos.
Naam, Shekhe Ismail Gogos kwa jina maarufu. Leo umekuja kuhudhuria msabaka katika nchini Burundi na unajisikiaje kweli katika nchi yenu leo japo huko na huko na huko mtembezi na nini?
Alhamdulillah bihi nasta'in. Kwa kweli na furaha kubwa sana kuona alhamdulillah rabbil alamin leo nimehudhuria katika musabaka wa Muhammad Sadis au Muhammad Sita ambaye ni mfalme wa Morocco, kwa juhudi ambazo zimefanyika kwa muda mrefu binillahi jalla waala, ili ya kuileta hiyo organisation iweze kufanyia Burundi kazi binillahi jalla waala, kwa sababu ni organisation ambayo ni kubwa duniani na inafanya kazi katika nchi nyingi, lakini sisi Burundi tulikuwa hatujajaliwa binillahi jalla waala. Leo tuna furaha sana kuona muasasa huyo au organisation hii leo Burundi leo tunayo hapa binillahi jalla waala. Nimekuja kufanyia kazi na kuanza kuyafanya yale ambayo ni ya kheri katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala.
Jazakallahu fik. Naam, na kuna kitu nitaka nikunanie tu nipate faida kwako. Ni kitu gani unapenda sana hii Fondation Muhammad Sisi ama Muhammad Sadis iboreshe zaidi ili mradi nchini Burundi tupate nafasi ya kupiga hatua kwenda mbele?
Kwa kweli mambo ya kuboresha ni mengi biidhnillahi jalla waala, lakini tukichoka katika hatua moja ambayo imeanzishwa kwa sasa, mfano hatua ya misabaka ya Qur'ani na kuwahimiza vijana wetu watoto wetu kuhifadhi kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, nadhani hamna bora ambacho binadamu anaweza kaanza kwayo kama kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Tungeboresha katika mambo kama haya ya kuhifadhi Qur'ani, tukapata madaris ya tahfidh Qur'ani ambayo ni madaris ambayo mutakhassisa ambayo yana experience ndani yake. Na kama gisi mnavyotambua, nchi ya Morocco ni nchi ambayo ina mahafidhi wengi sana, na nchi ambayo mahafidhi wao katika dunia ni mahafidhi ambao wanakubalika binillahi jalla waala. Tukapata baadhi ya uslubu tukasomea huku, tukapata baadhi ya uslubu ambazo wanazitumia na sisi tukaziaplikia hapa ili kuweza kuboresha jambo la kuhifadhisha Qur'ani watoto zetu katika hii nchi binillahi jalla waala. Na nyingineyo ambayo kujenga masomo, kujenga kusikana nyanja za elimu, nyanja za uchumi wa Kiislamu au kafu za Kiislamu, yote hayo biidhnillahi jalla waala ni mambo mazuri ambayo unaweza kutusaidia ndani yake insha Allah.
Na huyu msingi wa Muhammad Sisa gisi unakuja katika nchini Burundi ni kuhusikana mambo ya misabaka tu ama kuna mambo mengine na program zingine zinaandaliwa kufanyika?
Kwa kweli sio kuhusikana tu katika mambo ya musabaka tu, lakini katika nyanza tofauti biidhnillahi jalla waala, katika kusaidia watu, iftaru saim, nadhani adhahi, mambo yote ya insania ubinadamu na nini ya kusikana Waislamu hata wasiokuwa Waislamu biidhnillahi jalla waala, ili kwa kuweza kuwapendezeshia dini ya Kiislamu biidhnillahi tabaraka. Ina programu nyingi biidhnillahi tabaraka wa taala, sio katika tu katika kuhifadhi Qur'ani au na misabaka biidhnillahi jalla waala.
Tunashukuru sana Sheikh.
Jazakumullahu khairan.
Allahumma amin. Naam, ilikuwa ni mahojiano kwa muda mfupi sana kwa Sheikh wetu Ismail Gogos kwa jina maarufu. Ametoa maonyo kidogo na ushauri mdogo kwa watu ambao tunaishi katika nchini Burundi na faida kubwa ambayo tutaipata kwa kumfuatilia Muhammad Sisi. Haziulike tu kwa Uislamu tu, hata watu wa dini nyingine pia anapata nafasi ya kuwasaidia, sababu ni watu wa damu kama damu ya kwake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.